Mungu awabariki. Zaburi ya 63. Tuanze na mstari wa kwanza. E Mungu wangu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo ninavyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Bwana abariki sana. Huo mstari wa 3 ndipo nabii alipochukua somo. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, kuliko maisha, kuliko uzima. Bwana bariki sana. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, kuliko maisha. Bwana bariki sana. Hem, tuangalie Wafilipi. Wafilipi 1:21. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwangu mimi, Bwana abariki sana. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwenye Kiingereza inasema kufa ni kupata. Bwana abariki sana. Kuishi ni Kristo, kufa ni kupata, au kufa ni faida. Yule Daudi akasema, fadhili zako, upendeleo wako na wema wako kwangu mimi ni bora kuliko uhai. Bwana bariki sana. Ila ikiwa kuishi katika mwili, ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Bwana bariki sana. Ninasongwa katika mambo ya mwili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumainia hayo, najua ya kwamba nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani. Mungu naongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Bwana bariki sana. Huyu Paulo, Bwana bariki sana. Huyu Paulo na Daudi wanatuambia kitu fulani, lakini andiko huwa, ila Roho ndiye anayeuisha. Na wote tulizisoma Biblia na tunaijua Biblia, lakini ilihitaji nabii ambaye ndiye tai aonaye atuambie hivi Daudi alivyoongea vile alimaanisha nini. Bwana bariki sana. Na huyu alivyosema kuishi ni Kristo alafu kufa ni faida, alimaanisha kitu gani? Bwana bariki sana. Na mimi nikaja na ujumbe, yeye nabii alihubiri ujumbe unaitwa uhai au uzima, tutakaosoma sana. Lakini mimi nikachagua kichwa cha somo, maisha ni nini? Bwana bariki sana. Au kuishi ni nini? Kwa sababu unaweza ukawa uko duniani alafu hauishi. Yaani ukawa upo upo tu. Yaani unazulula tu kutoka sijui Katuma, unaenda sijui Mtendo, unaenda na Manyele, unaenda Kilando, unaenda Kipili, unaenda Kabwe, mara umeenda Dar, mara umeenda Mwanza, umeenda Marekani, umeishi sehemu fulani, baadaye unaondoka duniani. Umeishi? Haujaishi. Haujaishi. Na hilo ndilo swali utakaloulizwa utakapomaliza Maisha haya ya kawaida ya hapa duniani, kwamba uliishi nini? Maisha ni nini? Je, maisha ni kujenga? Maisha ni kuoa? Maisha ni kula? Bwana abariki sana. Kuna huu mwili wa nje, hili ni jengo tu ambalo lilianza na litaisha. Mwanadamu huu mavumbi na mavumbini utarudi. Hili ni jengo tu. Na ndio maana tunapolizika tunauaga mwili wako, lakini wewe hatujakuaga. Wewe ulikuwa ndani ya huu mwili, na ndani ya huu mwili kunayo roho, lakini roho na wenyewe ni mwili katika ulimwengu wa roho. Ila katika ulimwengu wa vitu kuna mwili huu unaojua, ila kwenye ulimwengu wa roho lazima uishi ukiwa na mwili wa kiroho. Ile ndiyo Mwanzo 1:28. Mungu alimuumba Adamu na Eva, akamuumba mme na mke, akawabariki wakapate kutawala vitu vyote. Waliumbwa kwa jinsi ya roho. Bwana abariki sana. Kwa hiyo wakapewa mwili roho, watawale mazingira ya kiroho ambayo yakishatawaliwa kiroho hata kimwili yanakuwa yametawaliwa moja kwa moja. Bwana abariki sana. Lakini baadaye akawaweka katika mwili, akawatoa kwenye Mwanzo 1:28, akaweka kwenye Mwanzo 2:7. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Alipomfanya kwa mavumbi ya ardhi, akawa kama wanyama wengine. Ana sura kama ya sokwe mtu, ana vidole kama vya sokwe au nyani, atatembea kama wanyama wengine, atahisi njaa kama wanyama wengine. Bwana abariki sana. Lakini huyo sio mwanadamu, huyo siye Mungu aliyeumba. Hapo Mungu alimuumbia tu nyumba ya kuishi, kwamba ukija utakapofika duniani usilande lande lande kama kizuka, kwamba unaibukia hapa unapotea, upo haupo, bali uwe kwenye jengo fulani. Akaumba mwili wa damu na nyama ili huyu mtu aje akae. Lakini wewe ni nani? Wewe ni nini? Wewe sio huu mwili, na wala wewe sio hiyo roho, kwa sababu roho iliumbwa Mwanzo 1:28, mwili ukaumbwa Mwanzo 2:7. Lakini wewe ni nani? Ndiyo maswali aliyokuwa anamuuliza Ayubu. Jifunge akili na viuno, uniulize na mimi nitakujibu. Je, ulikuwa wapi wakati wana wa Mungu walipoimba kwa furaha? Kule kabla hapajakuwapo dunia, kabla hapajakuwapo chochote kile, wewe ulikuwepo. Wewe ile nafsi, ule utu wako ambaye ndiyo wewe. Ndiyo maana maandiko yasema msimuogope auae mwili na roho. Auae mwili, ila muogopeni auae mwili na roho. Mwanadamu anaweza akakuchoma kisu akakupiga risasi, ila hajakuwa ameondoa tu mwili wako, lakini wewe ungalipo, kwa sababu wewe bado una mwili mwingine, uko kwenye roho. Ndio maana roho na yenyewe ina milango mitano ya fahamu, kama ambavyo mwili una milango mitano ya fahamu. Bwana abariki sana. Katika roho kuna kumbukumbu. Bwana abariki sana, ambao ni memory. Katika roho kuna dhamiri, conscience. Katika roho kuna hoja. Katika roho kuna upendo, affection. Bwana abariki sana. Kuna milango mitano inayoingia huko. Ndio maana tunaweza tukawa hapa tunahubiria mwili wako, lakini wewe uko Mandela unafanya biashara zako vizuri kabisa, kwa sababu wewe sio huu mwili. Sasa wewe uko ndani ya hiyo roho, lakini wewe sio hiyo roho, wewe ni nafsi. Ndio maana nabii anasema nafsi moja ina thamani kuliko dunia 10,000, kwa sababu ile nafsi ndio iliyotoka kwa Mungu na itarudi kwa Mungu. Sasa hiyo nafsi ilitoka kwa Mungu ikaja hapa duniani, ina jambo la kufanya, na isipofanya Haijaishi. Ndio maana somo langu, maisha ni nini? Au kuishi ni nini? Kwa sababu tumepotoshwa, tunasahau kuishi. Tunajikuta tunahangaika na vitu ambavyo hata hatukutumwa kuja kuvifanya. Tunatumia muda wetu mwingi na akili zetu nyingi kufanya vitu ambavyo hatukutumwa kuja kuvifanya. Lazima ujijue wewe sio wewe huu mwili. Ukijua hivyo huu mwili hautakusumbua. Utakuwa na maamuzi yako. Wakati mwili unaposema nimechoka siendi ibadani, kwa sababu unajijua wewe ni nani, utaamka utaenda ibadani. Wakati mwili unasema nimechoka siwezi kuomba, kwa sababu unajijua wewe ni nani, utaamka utaomba. Lakini kama hujijui wewe ni nani, utausikiliza mwili. Sasa maisha ni nini? Mtunga Zaburi akasema, nafsi yangu inakuonea kiu, ewe Mungu wangu. Anaongelea nafsi, haongelei mwili wala haongelei roho. Ndio maana hata ujumbe wa Branham umepita vichwa vya wengi, kwa sababu sio ujumbe wa mwili. Ujumbe wa mwili ulikuwa ni ujumbe wa Musa. Torati ilikuwa inazungumzia mwili. Usiue, usizini, usiibe, usimsingizie jirani yako, usimtukane mwenzako, usimtamani mke wa jirani yako, wala chochote alichonacho jirani yako. Ilihusika na mwili tu. Agano la Kale linahusika na mwili tu. Bwana abariki sana. Ukimwonea mwenzako hasira, wewe bado ni mtakatifu. Ukiwa na chuki na mwenzako, wewe bado ni mtakatifu. Mpaka utakapomuua ndipo torati itakaposema. Bwana abariki sana. Ndipo lilipokuja agano jipya. Lenyewe haliko kwenye mwili, lenyewe liko kwenye roho. Yesu akasema, sikuja kuitangua torati, bali nimekuja kuitimiliza. Nami nawaambia, mmesikia Musa akisema usizini, lakini mimi nawaambia, amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Agano likabadilika, hukumu ikahama, kiti cha hukumu kikabadilisha katiba. Kwa hiyo sio mwili tena, ni roho ikawa inashughulikiwa. Bwana abariki sana. Torati ilisema usiue, lakini Yesu akasema amkasirikiaye mwenzake amekwisha kumuua. Ndio maana kinyongo kikamuondoa ndugu wei. Bwana abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu agano jipya likawa linazungumzia roho. Hata Paulo anazungumzia mambo ya ulimwengu wa roho, na ndio maana wakaishia pale. Lakini ujumbe wa saa ulipokuja, neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, linaloweza kuvunja mifupa, linavuka levo ya mwili, linavuka kwenye roho, hata kuyatambua makusudi ya nafsi. Ndio maana huduma ya Branham ilipoingia uwanjani, anaangalia nafsi yako, anajua hata kusanyiko linawaza nini. Anasema jambo fulani, alafu akiona alijaingia anasema najua mnawaza hivi, haiko hivyo, iko hivi. Kwa aliweza kuona wazo la mtu hata kurudi miaka 20 nyuma, akagundua shida ilikuwa ni nini. Na ndio maana hata neno analolizungumza, mambo ya Theofania, mambo ya muhuri wa saba, mambo ya kufanywa wana wenye mamlaka, mambo ya kuwekwa mahali petu, ni kule ndani. Ujumbe unazungumza na nafsi. Na ndio maana ukiweka kwenye mwili utapata wake wengi, utapata ndoa za mitara, utaanzisha makusanyiko ambayo hayana sababu, lakini ujumbe ni kule ndani. Ndio maana nabii akatuambia, mwaminio sio huyu. Huyu anaweza kaigiza. Huu mwili unaigiza sana.
Utahudhuria ibada zote za katikati na hata za Jumapili na utakosa. Angalia alivyohubiri ujumbe wa elimu juu ya pepo. Kuna miliki ya kimwili, miliki ya kiroho ya kidini. Ile ndo mbaya zaidi. Akasema ni bora upagawe na haya mapepo yanayorukaruka haya. Hata Wapentekoste wanaweza wakaja wakasema kwa jina la Yesu, hivyo vipepo vikafanyaje? Vikatoka. Kuliko pepo wa sasa hivi. Sababu pepo wa sasa hivi ni pepo wa kidini. Tena usiende huko mbali. Yaani anakuja hadi anapiga message. Anakunukulia kwa nabii. Anakuunganishia nukuu. Lakini ndani yake ana nia ovu. Kwa sababu mwaminio ni yule kule ndani. Huku nje tena kwenye level ya roho. Je, Yuda hakutoa pepo? Hakushuhudia? Walivyorudi wanafurahia kwamba hata pepo wanatutii. Si hata Yuda alikuwepo? Bwana abariki sana. Yesu alisemaje? Msifurahie eti kutoa pepo, kuhubiri, kufanya miujiza, ishara, kufufua watu, sijui kanyaga mafuta, sijui fufua watu, sijui fanya nini, sijui vitambaa. Hiyo haina uhusiano. Ndio maana maandiko yanasema msingi wa Bwana uliosimama ni huu: Mungu awajua walio wake, kwa sababu anaijua ile nafsi, na ndio maana anahangaika na ile nafsi. Sasa maisha ni nini? Ndio ujumbe wangu. Tusome ujumbe wa uhai. Bwana bariki sana. Uhai wa mwaka 57 mwezi wa 6 tarehe 2, paragrafu ya 48. Nabii anasema sasa inaonekana hakuna kitu bora kuliko uhai, si ndio hivyo? Yaani sasa hivi ukimuuliza hata kijana, yani inaonekana maisha, yaani kila mtu anahangaikia maisha, mambo yakae sawa. Inaonekana hakuna kitu bora kuliko uhai. Je, nini tunaweza kukadiria asubuhi ya leo kingekuwa bora kuliko uhai? Lakini Daudi anasema fadhili zako ni bora kwangu kuliko uhai. Sasa tunashangaa, basi neno uhai halina budi kuwa na maana ambatani kwake. Ina maana tukisikia uhai au maisha, kuna haya maisha ya kawaida na kuna maisha ambayo nayo yazungumzia mimi, ambayo hata Paulo alisema kuishi ni Kristo, kufa ni kupata au ni faida. Na ndo challenge niliyokuletea asubuhi ya leo. Je, unaishi au unaishi? Bwana abariki sana. Unaishi? Yaani nauliza wewe, yule nafsi unaishi? Na kama wewe ile nafsi unaishi, wewe ni nani? Lazima ujue mahala pako ili uishi. Bwana abariki sana. Waza wewe ndani yako ni mpiga kinanda, halafu hutaki hata kujifunza. Kuna wakati hata mpiga kinanda anakosekana hapa, ila wewe huko huko umekaa nyuma, ila ndani yako kule ndani kuna kinanda, ila hutaki kujifunza. Ibada inadumaa kwa kukosa wapiga vinanda. Wewe upo umekaa, haujaishi. Ukirudi ng'ambo ya pili una cha kujibu. Kwa nini ukuishi? Kule hatuendi kuhukumiwa kwa hizi hukumu unazofikiria hizi za mwili, za roho. Ujumbe umepita hapo. Wewe ni nani? Wewe ni nini? Na ulienda duniani ukafanya nini? Hayo ndo maisha nayojaribu kuzungumzia. Naomba Mungu anisaidie nitafute lugha ya kukufanya unielewe. Bwana abariki sana. Neno uhai halina budi kuwa na maana ambatani kwake. Halina budi kumaanisha zaidi ya jambo moja. Uhai lenyewe linamaanisha maisha. Bwana abariki sana.
Kwa hivyo basi, ikiwa fadhili zako ni bora kuliko uhai, basi nini kinaweza kuwa bora zaidi? Kwa sababu Mungu pekee ndiye aliye na uzima wa milele. Kwa hiyo kuna maisha na kuna maisha ya milele. Kuna haya maisha unayoyaona hapa yalianza, na ndio maana unasherehekea birthday, na kuna death day. Wewe sherekea hiyo ya kuzaliwa, ila siku ukikata moto, sisi tunasherehekea ya wewe kuondoka. Bwana abariki sana. Lakini kuna mmoja ambaye yeye hana mwanzo, hana mwisho, ana uzima wa milele. Hiyo ndo ambalo Daudi aliweza kuona, akachungulia, akasema fadhili zako ni bora, ni za maana sana kuliko uhai, kuliko haya maisha. Bwana abariki sana. Mungu pekee ndiye aliye na uzima wa milele. Tukiweza kuliweka hilo sawa, itakuwa ni rahisi kwetu kuona ile picha kuu ambayo Mungu anaweka mbele zetu, jinsi ambavyo siku moja kwa kila kitu ambacho si cha Mungu kitatoweka na kuangamia na kuondoka. Yaani moja ya siku hizi kila kitu ambacho si cha Mungu kitatoweka na kuondoka. Mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kilicho cha Mungu ni hiyo nafsi. Sasa utajibia ulitenda nini na hiyo nafsi. Ili unielewe kwa somo hili la leo, naomba nikuulize maswali matatu. Kwa nini tunafanya kazi? Hilo ni swali la kwanza. Kwa nini tunafanya kazi? Kwa nini unauza nyanya? Kwa nini unafanya biashara? Kwa nini umeajiriwa ofisini? Kwa nini unalima? Lakini yote kwa pamoja ni swali hili, kwa nini tunafanya kazi? Sababu unajua tukihubiri hivi, mwingine anasema ujumbe huu ni wa nafsi, haina haja ya kuuza nyanya, ngoja nishinde kanisani, nikeshe kanisani, naomba nimpokee Roho Mtakatifu niende mbinguni. Umekosea. Yaani umekosea pakubwa sana. Kwa nini tunafanya kazi? Maandiko yanasema asiyefanya kazi, kwa hiyo tumemaliza. Tunafanya kazi ili tule. Kwa hiyo ukipinga hiyo, wewe ni asiyeamini kama aliyeko tu madhebuni. Lazima ndugu uchape kazi, ufanye kazi ili ule. Swali langu la pili, kwa nini tunakula? Ameshajibu mzee, ili tuishi. Aya, tukishaishi, kwa nini tunaishi? Akajibu Paulo, kuishi ni Kristo. Sasa ukikosea hiyo algebra, we haupo hata hapa duniani. Lazima uchape kazi, upate pesa nzuri, ulishe familia vizuri, wawe na mahali pa kukaa. Tena nabii anasema watengenezee watoto nyumbani kwako mahala pazuri, ili wakienda kwa jirani wawavute watoto wa jirani kwamba twendeni tukacheze nyumbani. Huo ni ujumbe tu kama ilivyo kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa ukishapata kipato kizuri, ukawa na chakula vizuri, ukawa na usafiri wa kukuaisha ibadani, Bwana abariki sana, inatakiwa uishi. Sasa unaishi nini? Ndo ubiri langu la leo. Yaani kwa nini tunaishi? Sasa watu wanafikiri tunaishi ili tufanye kazi. Umekosea. Yaani umepotea. Kwa nini tunafanya kazi? Moja, ili tule. Kwa nini tunakula? Ili tuishi. Sasa kwa nini tunaishi? Sasa hapo ndo wewe yule wa ndani uliyetoka kwenye umilele na utarudi kwenye umilele, lakini hauji hapa kwa hasara. Mungu hafanyi michezo ya hasara. Kwenye uchumi wa Mungu kila kitu Kina thamani na kina sababu. Sasa kwa nini unaishi? Kwa nini unaishi? Hiyo ya kula utajua utakulaje, kazi utajua utafanyeje, lakini kwa nini? Mnamfahamu kasisi Bwana Yungi Yungi, yule waridi, lile nyororo la kule. Nabii anasema linafanya kazi usiku na mchana, linaota huko chini kwenye vidimbwi, tena kwenye matope, linahangaika, linajisokota, mara linataka kujitokeza na kutana na jiwe ambao ni mwamba, linaanza kutembea chini chini huko, linaambaa, linataka kuibukia hapa Katusa, linakuta tumeshajenga kanisa, linaanza kutambaa tambaa tena chini huko, linatoka tena kote huko, alafu linakuja linaibuka juu. Kazi yote hiyo ni ya nini? Mihangaiko yote hiyo ni ya nini? Linakuja kujifunua, linatoa uzuri wake, linatoa uhai wake bure, kila kilichokuwa ndani linajifunua kwa Mungu jua aliivishe. Kisha wanadamu wataenda watachuma manukato pale, nyuki wataenda watapata pale, watatengeneza asali. Lakini bila kazi zilizofanyika huku nyuma ya pazia, usingeweza kupata asali, usingeweza kupata manukato. Sasa tunafanya kazi ili Kristo aonekane. Yaani kama unachokifanya lengo lake mwishoni sio Kristo aonekane, haujaishi bado. Haujaishi bado. Nabii anasema hivi, mtanipata tu. Si bado saa 4. Yaani bado ni saa 4. Kwa mtanipata tu. Bwana bariki sana. Kabla tuendelee hapo, ngoja nikupeleke mahala fulani. Twende kwenye ujumbe wa neno la Mungu linahitaji utengano mkamilifu kutokana na kutokuamini. Angalau labda inaweza ikakupa picha ya kwa nini tunaishi. Si unaona kuna watu madhebuni. Hivi Yuda asingezaliwa tungekombolewa? Yesu asingesulubishwa. Kumbe naye ni mtendakazi. Aha. Sasa tuisome hiyo. Neno la Mungu linahitaji utengano mkamilifu kutokana na kutokuamini. Paragraph ya 75. Naomba unisikize kwa makini. Kama usingizi ulikuwa umekupata unaweza ukasimama tu kama shemasi ukatusaidia kuangalia wengine wanaolala. Paragraph ya 75. Nabii anasema hawa waamini wote, waaminio wote, kama vile tungeendelea kwa saa nyingi, hawa wote walikuwa ni kama tu lundo la change kutoka kwenye mfuko wako katika mikono ya Mungu. Yaani watu wote unaoona duniani ni kama vile tu lundo la machenji, masarafu kwenye mikono. Tunaelewana hapo? Ehe, kama hujanielewa ibada ikiisha nenda kachungulia kule wanakohesabu sadaka. Uone ile machenji. Labda kama hujawahi kuona hizo change. Sasa watu wote ni kama hilo lundo la change mikononi mwa nini? Mwa Mungu. Sasa tuendelee. Kuna mapeni. Sasa hapa ametumia lugha ya kule, mimi nitumie lugha ya huku. Kuna shilingi 50, kuna shilingi 100, kuna 200, kuna 500, kuna 1000, kuna 2000, kuna 5000, kuna 10,000. Si ndio pesa tulizo nazo? Sasa hilo lote ni lundo. Unakuta ka shilingi 50 kanambishia 1000. Wewe hamna kitu wewe. Wewe huwezi ukanunua hata jojo mbili. 1000 anabishana na shilingi. Yaani unasema kukuta muamini amekomaa na msabato. Wanabishana. Yaani hapo kuna 10,000 na 50. Yenye hekima inatakiwa ijue kwamba mimi 10,000. Hivi kuna 50 50 ngapi ndani yangu? Ngoja nabii akwambie. Anasema sasa hivyo ndivyo ulimwengu ulivyo katika mkononi mwa Mungu. Kuna watu wengine ambao wanaweza tu kuwa thamani ya peni moja, niseme thamani ya shilingi 50. Na Mungu anaweza kuwatumia kwa njia ya hiyo 50. Hayo tu ndio wanaoweza kununua.
50 haiwezi kanunua kitu cha 1000. Bwana abariki sana. Na wala 1000 haiwezi kanunua kitu cha 50. 50 ni 50, 1000 ni 1000 na 10,000 ni 10,000. Mnanipata hapo? Sasa nabii anasema hayo tu ndio wanaweza kununua, usiwakatae. Wasabato, Wakatoliki, wa nini wanatusaidia. Wakikutana na mtu amelewa huko anaweza kumwambia hayo sio maisha, njoo kwa Yesu. Hiyo ni 50, najaribu kununua kitu cha 50. Alafu akishanunulika wewe 10,000 ndio unaweza ukamleta sasa kwenye ujumbe wa saa. Anasema usiwakatae, usiwatupe nje na kusema hawako ndani ya hilo, kwa sababu Mungu hutumia mapeni wakati mwingine. Mungu anatumia shilingi 50, anatumia shilingi 100, anatumia 200. Kuna wakati inahitajika anatumia Mpentekoste. Kuna muda utahitajika Mungu anamtumia Msabato. Kuna muda ulihitajika akamtumia Yuda. Kuna muda alimtumia Kayafa, kwa sababu hizo ni sarafu mikononi. Lakini miongoni mwa hizo sarafu kuna zingine sasa ambazo ndo mwaminio. Tunaelekea hiyo level ya mwaminio. Bwana abariki sana. Lutu alikuwa ni ka 50, kapeni tu. Ibrahimu alikuwa ni dola ya fedha, tuseme 10,000. Kwa hiyo ilihitaji Lutu 100, 100 kufanya Ibrahimu. Yaani wachukue akina Lutu 100 ndipo waanze kuomba, wafikie ombi la Ibrahimu la Bwana Mungu. Yaani ile attention ambayo Ibrahimu angeweza kupata kwa Mungu, akisema na tuombe. Yaani huo uwepo anaopata Ibrahimu tu anaposema na tuombe, inahitaji Lutu 100. Yaani Lutu 100 wawe na nia moja, wawe na lengo moja, wasifarakane, wajitakase kabisa, alafu waombe kwa pamoja, ndio nampata Ibrahimu huyu. Sasa mwaminio anabishana na asiyeamini mpaka wanatoana jasho. Unafikiri kati ya 50 na 10,000 wakiwa wanabishana, ipi yenye shida? Si 10,000. Sasa kama 10,000 unajua kabisa kuna 50 50 nyingi sana ndani yangu, alafu unatoa povu kwenye 50. 50 haijui chochote. Yaani yenyewe inaanzia 0 mpaka 50. Ingekutana na 25 ingekuwa bingwa. Ingekutana na 30 ingekuwa bingwa. Lakini hapa imekutana na 10,000. Ndio maana inabidi wewe uliyemwamini ushuke kutoka kwenye hiyo lugha ya kiaminio, uje chini sana. Umemkuta mtu anaongelea siasa, ongea naye kwa siasa, alafu kwenye siasa huko ndo mpelekee Kristo. Unamkuta tu mtu hapo, unaona hii picha ya Bwana, huyu ndo nabii wa kizazi, usipomwamini umehukumiwa. Anaelewa nini? Yaani anaelewa nini? Yaani unaanzia kumpa gia ya juu. Hata gari haiwakii kwenye gia ya juu. Tunaanza na chini chini kwanza, ndo zinapanda zinaenda huko juu. Shuka kwanza, tafuta anazungumzia nini, anza na anachozungumzia, alafu mbele ya safari ndo mtampata Kristo. Mmenipata hapo? Sasa kila mtu, sasa hii niliyoisoma ina maana mbili. Ina maana ukichukua kwa wasioamini hiyo inakaa kivyake, lakini ukileta kwa waaminio, maana yake kila mtu ana thamani tofauti kulingana na eneo alilopewa. Bwana bariki sana. Sio kwamba kwa sababu huyu anahubiri eti huyu anayesafisha kanisani hana thamani. Hiyo haiko hivyo. Hiyo inamaanisha wale wasioamini na huku wanaoamini, ambapo tunapishana. Lakini hata hivyo tunapishana. Ila kila mtu ana thamani yake kwenye kona yake. Ndio maana mimi ujumbe wangu leo ni nataka uniambie unaishi au unaishi. Maana inawezekana unaishia tu. Ila ukifika kule ndio utaanza kushangaa mambo ambayo ulitakiwa uyafanye hapa duniani na haujayafanya hata moja. Unafikiri uliitwa kuamini ujumbe tu? Yaani Mungu anafanya tu kazi ya kuitaita, hey, njoo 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 njoo. Alafu mkifika na yeye anashangaa kwamba ni Sumbawanga kote akatuita akatuleta hapa, alafu tunafika tunaanza kushangaana. Yaani Mungu ajue ametuitia nini na sisi wenyewe hatujui tumeitiwa nini.
Haiko hivyo. Haiko hivyo. Ina maana kama umeitwa kwenye ujumbe huu, tayari wewe una kitu special. Na ni wewe tu. Hakuna kopi yako. Wewe una kitu special kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa ndiyo maana wewe inabidi uishi wewe. Ndio hiyo sasa unakuta Yesu anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maana yake jitambue kwanza wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini, alafu ndo turudi kwenye haya mengine. Kwa sababu tumejikuta tunatafuta kula, tunatafuta kuishi, tunatafuta kufanya kazi, tumesahau kusudio la haya yote. Kwa sababu kabla ya mwili ulikuwepo, kabla ya chakula ulikuwepo, na hata bila chakula upo. Unaohisi njaa ni huu mwili, lakini sio wewe. Wewe kule ndani unatakiwa uhisi njaa ya neno la ujumbe wa saa, ili upate neno kule ndani, ushibe, uwe na afya nzuri, ujue unafanya nini duniani. Lakini kama unalisha mwili wa nje, utakuwa na kitambi na kisukari na mastroke na magonjwa kadha wa kadha, na unaumwa. Tunataka tuje tukuombea upone, lakini Mungu anasema mnamuombea, yeye mwenyewe hajui hata kwa nini anaishi. Yaani hajui kwa nini anaishi. Unajua Dorcas aliishi akaishi, alijua sehemu yake, akaishi, afu akaishi, akalitumikia kusanyiko, akawa ni wa muhimu sana kwenye kusanyiko. Ikafikia hatua ameondoka, maisha yake ya kawaida yameisha. Kusanyiko lilifanya nini? Lilimlilia Mungu, Dorcas arudi, kwa sababu huyu anaishi. Dorcas alikuwa anaishi, ndio maana kulikuwa kuna umuhimu wa yeye kurudi aendelee kuishi. Sasa kama hauishi, wewe ukilala tunasema tu Mungu alitoa. Lutu alikuwa ni peni tu, Ibrahimu alikuwa ni dola ya fedha. Kwa hiyo ilihitaji Lutu 100 kufanya Ibrahimu mmoja, na hivyo inahitaji waaminio 100 wa kimwili. Hawatasimama uweponi mwa Mkristo halisi aliyetenganishwa na mambo ya kimwili ya ulimwengu, anayeishi ndani ya Kristo. Huyo anayeishi kwanza, hata mawimbi yake ni ya tofauti. Unaweza ukatoka hapo unasema naenda kumpanga mzee ulio, ila ukifika tu ukimkaribia, ukipiga tu Bwana akubariki, akisema amina, mipango yako yote inayeyuka, kwa sababu umekutana na mtu anayeishi. Kwa hiyo umekuja na mawimbi ya kawaida, ila umekutana na mawimbi makubwa. Hujawahi kwenda kwa mzee Elatano ukasahau hata umeenda kumwambia nini. Unasema ai, Mungu akubariki mzee, tuko vizuri. Umekutana na mawimbi ya level nyingine, umeme mkali zaidi. Ndio maana inahitaji, amesemaje hapa? Na hivyo hivyo inahitaji waaminio 100 wa kimwili, yaani hao ambao hawasomi neno, ambao hata hawajui kwa nini wako duniani. Wao wanahisi tu ni kuja kuimba nyimbo kanisani na kutoa tu sadaka na kurudi nyumbani. Sasa hao itahitaji 100 kumfikia Mkristo halisi mmoja, yaani ambaye anajua anafanya nini na ana wajibu gani kanisani na kwa nini yuko kanisani. Hiyo wafikiri upo upo tu. Yaani kwamba wao wanaonaga tu watu wanapamba, wanasafisha, milango inafunguliwa, mabati yanaezekwa. Wewe upo tu. Hivi wewe ni wa hapa? Hivi unaishi hapa? Turudie kwenye ule ujumbe wa uhai. Bwana abariki sana. Paragrafu ya 66. Nabii anasema kwenye ujumbe wa uhai, paragrafu ya 66. Sasa uhai au maisha. Uhai, kila mtu anataka kufikiria juu ya uhai. Nayo maisha, neno maisha limekuwa na kipengele kilichopotoshwa. Na hadi waaminio tumejikuta tunatembelea kwenye kipengele kilichopotoshwa, tukasahau maisha ni nini. Yaani kama unavyoona, uzinzi ni tendo halali takatifu lililopotoshwa.
Yaani hawa wanafanya wanalaaniwa, hawa wanafanya wanabarikiwa. Ila ni kitu hiki. Sasa kuna maisha unaweza ukawa unaishi kumbe unakufa. Neno ni moja, lote ni maisha, lakini unaweza ukawa unafikiri unaishi kumbe unakufa. Alafu kuna wengine wanaishi. Sasa nayo maisha, neno maisha limekuwa ni kipengele kilichopotoshwa, kwa sababu hata maisha yenyewe yana kipengele kipotovu. Na mara nyingi watu wanataka kuyanena maisha kwamba ni kuwa na wakati mzuri sana. Sio unaona ukila kitimoto wasema haya ndo maisha. Wewe umepoteza ono. Mara nyingi watu wanataka kuyanena maisha ya kwamba ni kuwa na wakati mzuri, kunywa pombe, kujifurahisha, kutoka nje au kwenda out. Wanasema haya ndiyo maisha. Jinsi walivyokosa, hayo ni mauti. Mnaona, sio maisha. Yaani kama unakula, unakunywa, unajenga, unaishi, unakuja kanisani, unarudi nyumbani, lakini hauishi. Ninachotaka kusema, yale maisha ninayotaka kukwambia, wewe unaishi kwenye mauti. Yaani hayo sio maisha, hayo ni mauti. Sasa usitoke unasema kwamba ametukataza tusifanye biashara. Nimekwambia, nimekupa maswali matatu. Kwa nini tunafanya kazi? Tunafanya kazi ili tule. Kwa nini tunakula? Tunakula ili tuishi. Kwa nini tunaishi? Kuishi ni Kristo. Bwana abariki sana. Sasa hii kwenye kuishi ni Kristo. Hapo akikosekana kwenye maisha yako huyo Kristo, yani wewe na Kristo mkiwa picha mbili tofauti, wewe hauishi. Kwa sababu hauna uzima ndani yako. Ngoja tusome. Bwana abariki sana. Nami sasa nabii aliwahi kwenda kwenye alikuwa amefanya mkutano, ameenda kwenye hoteli moja, akashuka, na kwenye hoteli chini kwa kuna ukumbi, vijana wanakunywa pombe, wanaruka, akakutana nao wengine. Paragraph ya 69 anasema, nami nikawatazama waliyumbayumba sakafuni, nikaingia tu upande mmoja, nao wakapita na kuendelea, wakipita kwingine wakinywa pombe. Nikasimama kupita ukumbini, nikatazama chini tena, nikaona maskini wasichana warembo ambao pengine wangekuwa mpenzi halisi wa wanaume fulani. Ndipo nikamsikia mmoja akisema, whoop, haya ndiyo maisha. Nikawaza, ni kosa la jinsi gani hilo? Hayo ni mauti. 70. Kwa kuwa Biblia ilisema yeye anayeishi kwa anasa amekufa ingawa anaishi. Kwa hiyo basi tunaona kwamba maisha, kile tunachokiita maisha. 71. Na tunaona mabango siku hizi kama hili, palipo na Budweiser, au tunasema palipo na King G, au palipo na Westgate pana maisha. Mabango kama hayo mnayaona. Ni upotovu ulioje huo! Palipo na King G ni mauti. 72. Na tunaona vibango kama hiki, maisha huanza jua linapotua. Hapana, mauti huanza jua linapotua. Watu wanakuwa wazurulaji usiku, wanazurula usiku, na ukiangalia wanachukua asili ya uovu. Uovu daima huzurula usiku. 73. Nami nilisoma makala katika gazeti wakati mmoja nilipokuwa kwenye ndege, lilikuwa ni kuhusu Hollywood, huku ningesema Bongo Flava. Nayo yakasema kwamba maisha huanza baada ya usiku wa manane, unapaswa kuja kwenye mitaa fulani, vitu fulani. Nayo yalikuwa ni picha ya vichekesho na kadhalika vinaendelea. Nami nikasema huo ni upotovu jinsi gani. 74. Mnaona, ikiwa shetani ana ufalme, si kuna maisha? Kuna ufalme wa mbinguni na ufalme wa duniani. Ndio maana Yesu akasema ombeni Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Kwa hiyo maisha yako hapa hapa, lakini kuna wengine wako kwenye ufalme wa Mungu, wengine wako kwenye ufalme wa shetani, lakini yote yanaitwa maisha. Sasa huyo anaishi kwenye ufalme wa shetani, huyo anakufa. Ila anaishi kwenye ufalme wa Mungu, huyo anaishi. Bwana abariki sana. Ndio maana nabii anasema hapa, mnaona, ikiwa shetani ana ufalme, hana budi kuwa na uchumi au na mifumo fulani. Uchumi wa uongo. Hana budi kuwa na kitu anachoweza kuwasilisha kwao, kuwafanya wafikiri wanaishi. Lakini kiko upande huo mwingine kabisa ni mauti. Katika mfano wa maisha, mnaona Naona ni upotovu kutoka kwa maisha halisi. Hayo sio maisha. Haukuitwa kujenga, haukuitwa kufanya kazi, ila tunafanya kazi ili tuishi. Tukiishi sasa, tukiishi kile cha Mungu kikiwa ndani, hayo ndiyo maisha. Bwana bariki sana. 75. Kwa sababu hebu tulitatue jambo hili niani mwetu sasa mara moja tu. Kuna njia moja tu ya kuwa na maisha. Hiyo ni kweli, na kumjua yeye ni uzima. Hiyo ndiyo njia pekee tunayoweza kuwa na uzima, wala hakuna njia nyingine, kwa maana Mungu ameahidi kuwa tu uzima kupitia Yesu Kristo. Na Yehova mkuu asiye na mwanzo wala asiye na mwisho, asiye na mwanzo wa siku wala mwisho wa miaka, ametupa uzima kwa njia ya Yesu Kristo na yeye pekee. Na ndio maana akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ina maana bila Yesu unakufa. Wewe hauishi, wewe unakufa. Sasa kama tulikuwa pamoja tangu mwanzo, wewe una nafsi. Hiyo nafsi inabidi ije zaliwe, ukapata mwili na roho, sawa. Umekuja. Je, umekutana naye? Bwana bariki sana. Akupe mpango mkakati. Hivi unajua kwa nini tunapewa Roho Mtakatifu? Bwana bariki sana. Kuna ujumbe unaitwa kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu alitolewa kwa kusudi gani? Wa mwaka 59 mwezi wa 12 tarehe 17. Yaani Roho Mtakatifu kwa nini alitolewa? Kwani sisi ndo tuliomba Roho Mtakatifu? Ila Roho Mtakatifu kwa nini Mungu alimleta na anatulazimisha tuwe naye? Sikiliza. Roho Mtakatifu alitolewa kwa kusudi gani? Paragrafu ya 19 anasema hivi. Sasa kusudi lilikuwa, kusudi la Mungu katika kumtuma Roho Mtakatifu lilikuwa ni nini? Sasa ningeandika hilo Yohana 14 kuanzia aya ya 14 na kusoma sura yote kuweka msingi. Kusudi la Mungu tunaona hapa katika kumtuma Roho Mtakatifu lilikuwa kusudi moja, ya kwamba Mungu mwenyewe apate kuishi. Kusudi la Mungu kumtuma Roho Mtakatifu ni kwamba Mungu mwenyewe apate kuishi, yani aje aishi. Bwana abariki sana. Ya kwamba mwenyewe apate kuishi katika kanisa lake mwenyewe, kuendeleza mipango yake kupitia kwa kanisa. Yaani Mungu anakuja ili aishi ndani yako, lakini sio kwamba wewe uendeleze mipango yako. Yeye Mungu anakuja ili aendeleze mipango yake. Mungu hana mikono, anahitaji mikono yako. Mungu hana macho, anahitaji macho yako. Mungu hana miguu, anahitaji miguu yako. Ikiwa kuna mwenye dhambi mahala fulani, kuna mgonjwa mahala fulani, anamhitaji Mungu, itabidi Mungu aingie ndani yako, uende ukaonyeshe upendo wa Mungu kwa yule mtu. Ndio maana akasema mtaweka mikono juu yao watapata afya, kwa sababu sio wewe unayeishi, bali ni Kristo anayeishi. Ni Mungu mwenyewe anakuwa ndani yako akitenda kazi zake kupitia wewe. Hiyo ndio sababu ya Roho Mtakatifu. Wala Roho Mtakatifu haji kusapoti mipango yako kwamba nataka kuoa, nataka kujenga. Roho Mtakatifu yeye anakuja kutekeleza mipango yake. Lakini hayo ya kuoa, ya kujenga, ya kununua, ya kuuza, anasema mkishapata ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa. Yaani hayo sio ya kuhangaika nayo. Wewe kaa kwenye position yako, tafuta mahala pako katika Kristo, kwa sababu hicho ndicho ulichoitiwa. Hapa kanisani kila mtu kaitwa. Kama hujaitwa rudi huko, labda umeitwa kwingine. Kwa sababu kama tumekuita na hatujakupa majukumu, maana yake tumekudharau, tumekupotezea muda. Mungu amekuita akakuleta kwenye ujumbe, hajakuita kukupotezea muda. Kila mtu ana mahala pake, kila mtu ana sehemu ya kucheza, na hiyo sehemu imewekwa tangu milele. Kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, Mungu alijua wewe amekuumba kwa jinsi gani, na akaweka kitu fulani ndani yako ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kukifanya. Sasa inabidi yeye aje aingie ndani yako, alafu atumie lile kusudi aliloliweka ndani yako, afanye kitu fulani, na jamii ya bibi harusi ibarikiwe. Hayo ndiyo maisha.
Bwana abariki sana. Si tunaelewana? Sasa paragraph ya 78 kwenye ule ujumbe wa uhai, nabii anasema sasa sisi kile tunachoita maisha, mtu atapata gari jipya, tunasema amepata maisha. Bado. Ila kama yuko kwenye wajibu wake, anamtumikia Kristo, yuko kwenye lengo lake, hata apate magari matano ya kubadilisha, kwetu sisi ni amina. Tutasema kweli ndugu ana maisha. Ndio maana mashemasi wapo kuhusika na maslahi ya kiroho, kwamba ndugu kweli amepata maisha. Kisha kuona umekaa vizuri, sasa ndo watakushauri nayo mambo ya kiuchumi, ukae vizuri. Sababu ukikaa vizuri kiuchumi alafu kiroho umekaa vibaya, wewe hauishi, unakufa. Hautahudhuria ibada, hautampenda Mungu tena, hautakuwa na haja na Mungu, hautakuwa na kiu na Mungu, kwa sababu wewe unakufa. Umeingia kwenye ufalme wa shetani wa kula na kunywa. Unafikiri haya ndiyo maisha. Chinja mbuzi kula, tafuta kitimoto kula, unafikiri hayo ndiyo maisha. Na kati jamii ya bibi harusi inaangamia. Wapo watu wanahitaji huduma yako kwa kuwa Mungu aliiweka ndani yako, lakini kwa sababu hauko kwenye mstari wa kazi hauishi, wewe unakufa. Sasa anasema mtu atapata gari au watashuka barabarani nao watavurumisha tu, labda wakiwa wamelewa na mkono wao ukimkumbatia msichana, na kisha jamaa mmoja aseme haya ndiyo maisha. Naye huyo msichana pamoja na mvulana rafiki yake aliyemchagua, naye amekunywa chupa moja au mbili, naye atasema haya ndiyo maisha. Au labda mtu ambaye siku zote ametaka pesa nyingi na ghafla anafanywa mrithi wa kiasi kikubwa cha fedha, atajenga nyumba nzuri sana, atapata gari bora zaidi, atapiga makelele, haya ndiyo maisha. Maskini mwanamke mfua nguo pamoja na watoto wake atapata safari ya kwenda Hollywood au tungesema Marekani, naye atakuwa malkia wa siku moja kwenye kipindi fulani, au baadhi ya mambo hayo, au kushinda sehemu ya bidhaa. Itamfurahisha sana hadi kufikia mahali atakaposema haya ndiyo maisha. Sema na moja. Lakini jinsi ilivyopotoshwa, hayo ni mauti, na wale walionayo wataangamia. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Sasa mhubiri anasema hayo sio maisha. Sasa maisha ni nini? Tukisema tu maisha ni Kristo bado ni la jumla sana. Sasa maisha ni nini? Ndio namalizia tu hapo. Bwana abariki sana. Twende kwenye ujumbe unaitwa kile kinachohitajika kushinda kutokuamini kwote, imani yetu. Ujumbe unaitwa kile kinachohitajika kushinda kutokuamini kwote, imani yetu, wa mwaka 60 mwezi wa 7 tarehe 29. Paragraph ya 140. Naomba mnisikilize kwa makini. Yaani kama hata ulikuwa hujanisikiliza huko, naomba hapa unisikilize. Kwa sababu hapa ndo naenda kumalizia ufanye nini uishi. Hata kama hujaelewa maisha ni nini na huko tuko naongea huko, lakini hapa at least uelewe kwamba kama nikifanya hivi nimeishi, kama nisipofanya hivi siishi. Yaani hata ukikosa vya mwanzoni hamna shida. Hii naomba uisikilize. Sasa inaanza na story. Paragraph ya 140. Nabii anasema, sasa hapa siku moja miaka michache iliyopita, mke wangu nilikuwa kwenye chumba cha kusomea, akaja mlangoni naye akasema, Bili, kuna ombaomba mlangoni anataka chakula. Nikasema mlishe, mpe kitu. Yeye ni mwanadamu, sijali kila alicho, mlishe, mgawie tu tulicho nacho, huyo mtu ana njaa. Akasema ninamwogopa. Nikasema lo jamani, fungua mlango na umwambie achukue chakula, mpikie kitu mpe. Kwa hiyo akakiweka mezani, kisha akamwalika ndani, ndipo akaja chumbani. Kwa hiyo mimi kidogo alimwogopa, kwa sababu kwa namna fulani alionekana mchafu. Basi nikatoka nikasema, u hali gani mtu wangu mwema? Nabii akatoka kusalimiana na huyo ombaomba. Bwana bariki sana. Akasema, u hali gani mtu mwema? Anasema naye alikuwa akila chakula chake cha kutwa. Kwa hiyo nikasema, unatoka wapi? Akasema hapa na pale. Nikasema unaenda wapi? Akasema hapa na pale tu. Nikasema una kusudi gani maishani? Akasema hamna.
142. Vema, hiyo ni karibu tu jinsi ambavyo watu huingia. Hatuna budi kuwa na kitu ambacho tunakusudia. Hatuna budi kukusudia mioyoni mwetu. Hatuna budi kufanya jambo fulani. Yaani wewe ukiwa huna kusudi kwenye maisha, wewe naombaomba ampishani. Yaani anamuuliza umetoka wapi? Hapa na pale. Unaenda wapi? Hapa na pale. Una kusudi gani? Hamna. Wewe unakusanyika wapi? Katusa. Kwa mchungaji nani? Elatano. Una kusudi gani? Hamna. Bwana abariki sana. Ukisoma kwenye ujumbe Milango Ndani ya Mlango, nafikiri paragraph ya 80, nabii anasema naomba mtu aitafute Milango Ndani ya Mlango, nafikiri paragraph ya 80, ule ujumbe wa mwaka 62, huu wa karibuni huu. Bwana abariki sana. Tutaisoma hiyo mtu akiipata. Inahusiana na kusudi. Bwana abariki sana. Sasa sijui mnanipata hapa. Huu ni kichaa, unafahamu tena sio kichaa kama chizi. Huu ni ombaomba tu, wale watu ambao hawanaga kazi. Yaani wapo wapo tu, hajui analala wapi, anakula wapi, anavamia nyumba yoyote. Sasa ndio mfano wa Wakristo wengi. Yaani wapo wapo tu, ni Wakristo sawa, lakini hajui anaenda wapi, anatoka wapi, ana kusudi gani, ana mpango gani na kusanyiko la Sumbawanga. Nilivyokuja Pasaka nilikaa na vijana hapa nikawauliza, yeye natakiwa uwe na una kusudi kwamba mwaka huu kusanyiko langu nitalifanyia nini? Kwamba mimi kijana nakosa laki mwaka mzima, hata nikitunza 1000 moja sinavuka laki. Yaani kijana una kusudi gani na kusanyiko lako? Una kusudi gani na maisha yako? Nabii anasema nampenda mtu mwenye kusudi. Bwana bariki sana. Naona kama watu hawaja nani? Nimesema watafuta hawajatafuta. Ngoja ni nani mwenyewe. 80 nafikiri. Bwana bariki sana. Aha. Imekaa vizuri sana. Aha. Mungu awabariki. 80. Milango ndani ya mlango. Bwana awabariki sana. Acha tutaipata. Bwana awabariki sana. Mungu awabariki. Kwa wale mnaolala mlale kidogo kwa sababu ndo mapumziko yenyewe haya. Bwana abariki sana. Maisha yenye kusudi, Mkristo mwenye kusudi. Mimi nitaipata kwa haraka hapa. Hapa nishaipata, hamna shida. Ni ujumbe unaitwa Milango Ndani ya Mlango. Nilikuwa nimekosea, nimesema 80 lakini ni 86. Bwana abariki sana. Nabii anasema wakati fulani uliopita kulikuwako, nilisoma hadithi ya nani wetu mkuu, mmoja wa marais wakuu sana, nafikiri taifa hili liliyepata kuwa naye, alikuwa ni Lincoln. Sio kwa sababu alitoka Kentucky, bali ni kwa sababu alikuwa ni mtu mashuhuri. Hakupata elimu, bali hata hivyo alikuwa na kitu moyoni mwake, kusudi fulani. Na 87 niliyokuwa naitaka ndio hii. Nabii anasema nampenda mtu mwenye ono. Ninawapenda watu walio na jambo fulani wanalopigania. Sio tu kukaa hivi hivi. Vema, chochote kijacho kitakuwa ni sawa. Simesikia hiyo lugha kwa waaminio. Sisi ni waaminio bwana. Lolote litakalokuja ni sawa. Huo sio ujumbe. Nabii anasema anampenda mtu mwenye kusudi, mtu aliye na ono, aliye na jambo fulani maishani analokusudia kufanya. Hata ukienda kwenye maombi, mbona inakuwa ni rahisi sana. Mungu, mpango wangu ni huu, naomba unifanike. Yaani unakuwa unaeleweka. Sio unafika Bwana wajua. Wajua nini? Yeye anakujua vizuri. Alikujua kabla ya kuweka misingi ya dunia. Leo unaanza kumhubiria Mungu, wewe wajua. Achana na hizo wajua Bwana. Nampenda mtu mwenye ono. Ninawapenda watu walio na jambo fulani wanalopigania, sio tu kukaa vivi hivi. Vema, chochote kijacho kitakuwa sawa. Hakuna ndugu, nenda kafanye kazi. Ukishinda kanisani hautapata hela. Yeye nampenda Bwana, mimi nakaa tu kanisani. Hakuna. Kwenye hela weka hela, kwenye maombi weka maombi, kwenye Roho Mtakatifu weka Roho Mtakatifu. Usichanganye mambo. Bwana abariki sana. Efeso 4:28 inasema mwibaji asiibe tena, Bali akafanye kitu, akafanye kazi, apate kitu cha kumgawia muhitaji. Yaani Mungu anakutaka uwe na pesa mpaka ya kusaidia, sio uwe omba omba. Piga kazi. Wakina Paulo walipiga kazi, wakasema hata tunavyowahubiria hivi hatujawalemea, na sisi wenyewe tunapiga kazi. Wakawa wanashona, wanafanya kazi, wanahubiri wiki mbili, wanafanya kazi wiki moja. Alafu wewe hutaki kupiga kazi. Hakuna sehemu pesa imetokea juu hivi kwenye maandiko. Mikate ilitoka juu, samaki walitoka juu, ila kwenye pesa amekamatwa Petro na Yesu. Kwenye pesa hakuwa hata kufanya hivi Yesu eti pap anatoa pesa. Kwa sababu angetoa pesa tu watu wangekuwa wanashinda kanisani kwamba mchungaji watano awafanyie hivi atoe pesa. Kwenye pesa weka pesa, kwenye kazi weka kazi, kwenye Roho Mtakatifu weka Roho. Ndio maana walipokamatwa ni swala la kazi. Ili ulipe kodi lazima ufanye kazi. Petro, wewe kazi yako nini? Ni mvuvi. Nenda kavue samaki. Ila mimi nitakurahisishia. Badala ya kuvua, kutumbua, kukaanga, kwenda na kuuza, ila yule samaki utakayempata ndani ya huyo samaki ndio nitaweka hela. Ila kapige kazi kwanza. Kwa akatafuta ndoana, tafuta chambo, weka pale, kaa pale, muda huo Yesu yuko lock up. So amekamatwa. Aliyetolewa mzamana ni Petro. Yesu akawekwa ndani, amekaa ndani. Petro anaenda kuvua samaki. Anaanza hii kazi yote ya nini? Kwa sababu Mungu anakutaka ufanye kazi. Alafu yeye alisema nitabariki kazi ya mikono yako. Bwana abariki sana. Kwa ndugu, kafanye kazi. Kule kwenye kazi ataleta wateja. Kule kwenye kazi ataweka pesa. Kule kwenye kazi ataweka baraka. Hautakuwa kama wengine. Wengine wanafanya kazi, kazi, kazi tu. Lakini wao wanafanya kazi, yeye alisema atabariki kazi ya mikono. Kwa hiyo fanya kazi. Ndani ya kazi ndo ameweka pesa. Hilo ni neno la Mungu limekaa hivyo. Na nabii anatufundisha kwamba kama Mungu aliwahi kufanya jambo fulani kwa mazingira yoyote yale, mazingira yakijirudia, ukikopi vile vile atafanya vile vile. Wewe ni mwaminio, una shida, una madeni, solution kafanye kazi. Hapa Yesu alikamatwa, wanadaiwa. Solution ilikuwa nini? Fanya kazi. Alafu kwenye ile kazi ndo Mungu ataonekana. Ilibidi Shadrach, Meshach na Abednego wakatupwa kwenye tanuru la moto. Alafu kule ndani ya tanuru la moto ndo watauona ujumbe wa saa. Nguzo ya moto wasingeiona huku nje. Ilibidi waingie kwenye moto ili waione nguzo ya moto, wajue tofauti ya moto na nguzo ya moto. Kwa hiyo usiseme wanatuhubiria tutafute tu ufalme wa Mungu, tusifanye kazi. Kulikuwa kuna ndugu mmoja nabii, akafa au akalala, anadaiwa. Wafalme wa Pili sura ya 4. Bwana abariki. Wafalme wa Pili sura ya 4. Ndugu, kafanye kazi. Hayo ya kulala ndani hayo sio ujumbe wa Sumbawanga. Yaani kama nafikiri ndio ujumbe wa Sumbawanga au unamsubiri mzee wa tano mwambie nina shida. Wewe kafanye kazi afu mwambie Mungu una shida. Yeye Mungu atakupea kwenye kazi. Acha kudandia dandia watu. Wafalme wa Pili sura ya 4 inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mme wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia aliyekuwa na mdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa wake. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Huyu ni mwanamke, mume wake alikuwa anadaiwa, kwa hiyo amebaki mjane, mume wake amelala, lakini alikuwa ni mmoja wa wana wa manabii. Bwana bariki sana. Jamaa anakuja Anadai, anapangwa. Oh, nitakulipa, nitafanyeje? Mungu atajitwalia. Huyu mwanamke anaenda kuomba Mungu nipe hela, nipe hela. Jamaa akija hana hela. Kaambia sasa zamu hii nikija nachukua watoto wako wanaenda kuwa wafanyakazi wangu maisha yao yote. Kwa sababu huyu mwanamke labda alifikiri hela ni maombi magotini. Sasa huenda alienda kwa madhehebu huko, lakini hatimaye akafika kwenye ujumbe wa saa Elisha. Na sisi tunakuja kwa nabii kuuliza tufanye nini? Na huyu alienda kwa nabii Elisha kuuliza. Na sisi tunakuja kwenye neno kuuliza tufanye nini tupate hela. Alafu neno linatuulizaje? Una nini? Ona sasa, ona Mungu alivyo ajabu hapa. Amefika kwa nabii. Nabii anamwambia nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani kwako? Yaani wewe una nini? Ndio tunapoanzia. Yaani kwenye swala la hela, wewe una nini? Unapoenda kumwambia Mungu naomba hela, yaani Mungu amekupa nini? Mwingine amekupa uwezo wa kuwa seremala, mwingine amekupa uwezo wa kuwa dereva mzuri, mwingine amekupa uwezo wa darasani. Kumbe wewe unatakiwa ufanikiwe kwa kusoma, ukaacha shule. Yaani kuna watu wanatakiwa kuacha shule, lakini kuna wengine sio wa kuacha shule. Wewe kama unaona una calculate hesabu zinaenda, huko ndo kwako. Endelea kucalculate huko huko. Bwana bariki sana. Kwa sababu unavyoona 2 na 3 iko juu yake unapata majibu, mwenzako anaona ni nyanya kabisa. Alafu mwenzako akipiga randa hivi papu inanyoka. Wewe ukishika randa papu inagoma. Yaani ukipeleka hivi inaishia njiani, ukitoa hivi badala ya kuweka iwe sawa imeleta shina. Umetengeneza tuta. Maana yake wewe hapo sio kwako. Kila mtu Mungu amempa full package. Unapokuja hapa duniani amekupa uwezo. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 8 anasema kwamba mimi nakupa uwezo wa kupata utajiri. Hakupi utajiri, anakupa uwezo. Mungu hakupi hela, anakupa uwezo wa kupata hela. Alafu baadaye inaishia hapo. Kwani Mungu ndiye aliyetengeneza hii mimbara? Ndiye aliyetengeneza hivi vinanda? Yeye alitupa tu akili. Anajua nyewe kwenye hizo akili mtatengeneza vinanda, mtanisifu, mtahubiri, safi kabisa. Ila hakuumba hivi. Yeye anakupa uwezo wa kupata utajiri. Lakini swali, kwa nini akupe? Unaishi au unaishia? Kama unaishia hakupi. Sasa akamuuliza, niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. We una kitu? Hamna ambaye ana kitu. Hiyo lugha kataa kabisa. Eti mimi sina chochote. Nani akwambia una chochote? Kama unaweza kutembea, unaweza kuona, wewe tayari una chochote. Kwani wanaotembeza mashuka wenyewe wana nini? Si wako kama wewe? Acha kutupanga bwana. Shemasi, mimi sina chochote, yani sijui nifanyeje. Hujui ufanyeje? Unaweza kuongea mpaka umefika kwangu hapa. Si ungekuja hata umefunga karanga nikakuchangia. Bwana awabariki sana. Akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Kwenye mafuta ndo tunapoanzia. Kumbe kuna chupa ya mafuta. Tunaanzia hapo hapo. Akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Unaanzia kwenye ulicho nacho, alafu Mungu anaweka njia. Mungu akamwambia una nini? Nina chupa ya mafuta. Aha, si ndio ulio nayo? Wewe nenda katake vyombo, tafuta madiaba, tafuta magudulia, wala usitake vichache. Ndio maana Mungu akianza kumbariki mtu hanaga limit. Limit ni wewe. Ukitaka gari moja sawa. Wewe ukamwambia Mungu nataka moja la kuendea ibadani, moja la kuendea shambani Kanondo. Bwana bariki sana. Alafu nikitaka kwenda kuwatembelea wazazi Moshi, nahitaji gari ya masafa marefu. Niwe na gari ambayo ina injini kubwa. Sio unapiga gari utafikiri watu wanatembea. Bwana bariki sana. Kuna gari zinawapita yani utafikiri mmesimama. Inatakiwa uwe nayo hiyo kwa ajili ya kwenda kusalimia wazazi kule Moshi. Sumbawanga na Moshi ni mbali. Unatakiwa upate gari kali linatembea vizuri. Ila ibadani inahitaji gari ya familia, ki Alphard kinini, nipeleke watoto familiani. Lakini sasa Alphard ndio utaipeleka Kanondo shambani? Nitafute pickup ya kwenda nayo shambani. Ndio maana aliambiwa katafute vyombo na wala usitake vichache. Yaani wewe tafuta vingi. Ndio Ndio maana nabii akaja akasemaje, ombeni mambo makubwa makubwa. Wewe unaomba vitu vidogo vidogo. Omba mambo makubwa makubwa. Mungu ana, yani wewe ndo neji wekea hivi. Ujumbe ni wa hivi hivi. Suruali mbili za kanisani basi. Huo sio ujumbe. Sio ujumbe. Nabii alikuwa na Cadillac. Hivi unaijua Cadillac wewe? Ni kama Benz. Hata tukiambiwa tu tuchukue used sasa hivi hatuwezi kuinunua. Ila ndo alikuwa nayo miaka hiyo. Sasa utasema ujumbe ni wa aina gani? Maana nabii anataka kuja na hizo hizo pigo, aende mlimani kule aje na mandevu kama Yohana Mbatizaji. Malaika wa Bwana akamwambia acha hizo. Huu ni ustaarabu mwingine. Piga suti, piga tai, nyoa vizuri. Huu ndo ujumbe tulionao. Wakasema eti watakatifu wa kale sio waliteswa, walikuwa wanakula mlo mmoja nafanyaje? Wewe bwana wewe, hao ni wa kale. Hii. Tunaposema dini ya zamani tunamaanisha ule ujuzi wa Roho Mtakatifu, sio matatizo ya zamani utuletee sisi huku. Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vile vyombo, navyo vilivyojaa ukavitenge. Kwa hiyo alichokuwa nacho ni mafuta, kama vile ambavyo Paulo alichokuwa nacho ni ndoano. Akapata samaki, ndani ya samaki akapewa hela. Huyo alikuwa na mafuta pamoja na chupa. Kwa hiyo ilibidi afanye kazi. Kazi ni nini? Akusanye vyombo kadiri anavyoweza. Angeweza kukusanya vya nchi nzima ni yeye. Maana nabii alimwambia usitake vichache, kisha weka ndani, jifungie wewe na wanao, alafu chukua yale mafuta unamimina, ikijaa unaweka pembeni. Bwana bariki sana. Kwa hiyo akawa anamimina, likijaa watoto wanasukuma wanaweka pembeni. Hao ni mafuta, ni dili. So na mafuta sasa hivi yamepanda bei. Sasa yeye alipata dili la mafuta. Na ameambiwa yani Mungu akamwambia una nini? Una petroli lita 5. Akamwambia tafuta madumu. Hata mapipa. Tafuta yote unaoweza. We kazi yako ni kukusanya mapipa. Ishi we utafuti mafuta, we utafuta tu yale mapipa. Bwana bariki sana. Kwa akamwaga gudulia ya kwanza likajaa, wakasogeza wakatenga. Wakamwaga la pili likajaa. Ilipoisha alivyotaka kumimina hivi la mwisho, mafuta chupa ikakata. Baraka zinaishia unapoishia kuamini. Ngoja tuisome. Aha. Ikawa vilipokwisha, mstari wa 6. Vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanae, nileteni tena chombo. Kanogewa sasa. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema nenda ukayauze mafuta hayo, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Ndio Mungu anachotaka. Mungu anataka upige kazi, upate pesa, ulipe madeni, uwasaidie na wengine, na uwe na cha nyumbani. Sasa haya maisha ya kudaiwa tu mwaka Januari mpaka Januari ni neno. Mbona neno linasema tutakopesha? Kwa neno linasema tutadaiwa? Lakini neno linasema tutakopesha. Sasa kama ina maana tunadaiwa, kuna kitu hakiko, huenda hatuishi, hatujaishi. Sasa lazima uweke kusudi. Ndio maana nabii akasema ninampenda mtu mwenye kusudi. Nasema nafikiri kila Mkristo anapaswa kuwa jinsi hivyo. Ugundue kusudi lako na uende ukalitekeleze. Mambo ya kuishi tu, ujumbe huu ni hivi hivi. Yaani ukusupanga ni vile vile tu. Wewe tangu asubuhi tu unamlalamikia Mama Samia, unamlalamikia hivyo nafikiri watu wanalalamika kama wewe. Hapa hapa watu wanakula vizuri, wanalala vizuri. Hapa hapa Sumbawanga. Wewe endelea kulalamika. Umekuja duniani kulalamika. Aha. Sasa nabii anasema kwenye ule ujumbe kile kinachohitajika kushinda kutokuamini, imani yetu. Paragraph ya 145. Sikize kwa makini. Nimekwambia alivyokutana na huyu ombaomba. Na mimi nikatolea mfano wa Kristo wengi, na alisema wako kama ombaomba. Yaani hawajui kwa nini wameamini ujumbe, kwa nini wako hapa, wamejikuta tu wako kwa hela 5. Ndio maana hata wakifika da hawajui wafanye nini, Waanza kuuliza niende kusanyiko gani? Akifika kwa sema mbona hao wananichanganya? Ina maana uliamini nini? Yaani hujui ulichokiamini, yaani mpaka umri huu bado unachanganywa na mafundisho. Wewe unasomaga jumbe kila siku. Sababu kama unasoma jumbe kila siku kuna fundisho la kukuchanganya. Hamna. Utamwacha mtu atarukaruka zake hapo atahubiri, kama sio neno huku ndani na goma. Kama ni neno utaitikia amina. Kwa hiyo hamna fundisho la kukuchanganya, kwa sababu wewe mwenyewe ndio fundisho. Wewe mwenyewe ndio ujumbe. Lakini unaishia. 145. Sasa kuna wakati ambapo mtu anaweza kufikia mahali ambapo anaweza kuwa na kusudi. Sasa unapataje kusudi? Aha. Ni kitu kitakachombadilisha, na hapo ni wakati mtu anapokutana na Mungu. Yaani kama hujakutana na Mungu wewe hauishi. Usiseme eti wanaotakiwa kukutana na Mungu ni wahubiri, wanaotakiwa kukutana na Mungu si watu gani? Wewe nafsi yako inatakiwa ikutane na Mungu kabla haijarudi kule. Usipokutana naye unakuja kukutana naye kwenye hukumu. Niweza kukutana naye sasa hivi mmalizane, au kutane kwenye hukumu. Nimekwambia kama alikupa kitu fulani cha kufanya hapa duniani, alafu umekuja ukaishi badala ya kuishi yale maisha, yaani lile kusudi hujalifanyia kazi, maana yake mkikutana naye ni hukumu. Yeye hata kuhukumu eti hujaenda ibadani, sijui hujahudhuria ibada, sijui kutoa sadaka. Mimi nilikutuma kutoka huko kwenye milele uende duniani. Wangapi walikuwa wachawi kabla hawajaamini? Yaani wakuta mchawi ametumwa, wamekutuma mchawi nenda Sumbawanga ukaloge kwa mzee Elatano, alafu unarudi unatuambia umeshindwa kuingia. Yaani hawatakuelewa. Sababu umekosa kusudi. Wewe fanya namna mpaka uingie umloge yule mzee. Umeshindwa, kuna adhabu inakuhusu huko. Sasa na sisi tulikuwa huko umileleni kabla hatujaja hapa duniani. Wewe haujaanza ulipozaliwa. Haujaanza. Mbona hata sayansi inakwambia tu hivyo kwamba wakati unazaliwa mlikuwa milioni 4.5. Ukapigana ukaua ndugu zako wote ukafanikiwa wewe kuingia kwenye yai. Sasa kama una uwezo wa kuua watu milioni 4.5 ukaingia kwenye yai ukatokeza duniani, kwanza wewe ni bondia. Yaani kwa kuanzia unapozaliwa tu duniani unasema hongera, hongera, hongera umekuja. Maana vita ilikuwa kubwa sana. Yaani mliotoka kwa baba milioni 4.5 ukazipiga. Inawezekana wewe ndio ulitoka wa mwisho, unapiga unapangua. Mnafika pale kwenye yai, anataka kuingia unamchomoa. Rusha huko, piga piga. Mpaka ukabaki peke yako ukaingia kwenye yai, ukazaliwa. Ah, we ni mshindi. Yaani mpaka unatua duniani we ni mshindi. Sasa nabii anasema kibaya zaidi ni kwamba ulipozaliwa tu ukakutana na dunia iliyoshindwa, watu walioshindwa, mafundisho yaliyoshindwa. Sababu tungezaliwa tukakuta watu wanapaa na ungekuwa unapaa. Ila kwa sababu umezaliwa kukuta wanatembea, uliishia kwenye kutembea. Nabii anasema ulipozaliwa Mungu alikupa uwezo wa kuwa chochote unachotaka kuwa. Ndio maana ukitaka kuendesha baskeli unaendesha. Kwani inahitaji imani? Ni kujifunza na kuzoeshwa na kujua basi. Bwana abariki sana. Kwa kama umepambana na ndugu zako milioni 4.5 ukawaua, ukaja hapa duniani, maana yake maisha yako hayakuanzia pale. Wewe ni mshindi na wewe inatakiwa ufanikiwe. Yaani kama umefanikiwa hivyo vita vya maji maji vya gizani huko umetoboa, leo hivi vya nuruni vinakushindaje? Kule ulikuwa hata uoni, hamna umeme, hamna magari, hamna barabara. Umepigana, umeweza kufika kwenye yai. Umefikaje kwenye yai wewe? Na kuna wenzako uliwakuta pale umewachomoa ukaingia. Umekaa tumboni miezi 9. Bwana bariki sana. Umetoboa, umekuja duniani, ukapigwa na kofi, ukaamka, ukayaona maisha sasa. Sasa nani anakuambia wewe ulikuja uwe omba omba? Nani anakuambia kwamba wewe huna thamani? Wewe una thamani kubwa sana. Sema mazingira ndio yanayokuharibia. Sasa solution ni wewe sasa ukutane na aliyekupigania huko tumboni. Huyo aliyeamua kwamba sasa hivi nataka Bruno aje duniani. Sasa ili Bruno awe na ule upara wake, tutafute mama gani? Tutafute huyu mama wa sehemu fulani na baba wa sehemu fulani, waoane. Wakishaoana watamzaa ili tuje tupate huu upara wa mzee Bruno. Sababu hili ni zao la wazazi. Bwana abariki sana. Kwa hiyo Mungu akatafuta mpaka akakutafuta, yani unavyoonekana, utakuwaje, utaongeaje, alafu sasa umekuja duniani, umefika duniani. Sasa sikutane naye sasa.
Sasa umeangalia kwenye madhehebu mpate, umetafuta huko, umefika hadi sehemu yenyewe kabisa kwenye ujumbe wa saa. Umefika sasa, umekutana naye. Sasa alikuleta kufanya nini? Hapo hapo ndo unapohubiria. Yaani mzunguko wangu wote ni hapo. Amekuita, umefika ili ufanye nini? Nabii anasema ni kitu kitakachotambulisha, na hapo ni wakati mtu anapokutana na Mungu. Mtu hawezi kuwa hivyo kuwa vivyo hivyo akiisha kukutana na Mungu uso kwa uso. Itambadilisha licha ya chochote unachoweza kufanya juu yake. Mtu kamwe hawezi kuwa vivyo hivyo baada ya kukutana na Mungu. Sasa hiyo ni kweli. Niliwahi kuhubiri ujumbe hapa, kukutana na Mungu. Yaani kila mtu lazima akutane na Mungu, kwa sababu Mungu ndo amekuleta duniani. Sasa kutana naye akwambie amekuleta kufanya nini. Unaona jinsi ilivyo raha kufanya kazi ya Baba. Unajua ukiwa unafanya kazi ya Baba hauna wasiwasi. Wakati ambapo wametumwa Yoshua wanapigana vita, hata alivyoona mwanga anahitaji, anaweza kusema tu jua simama, nahitaji mwanga, anaendelea na vita. Bwana bariki sana. Kwa sababu hayuko kwenye kazi yake, yuko kwenye kazi ya Baba. Kwa hiyo nawe ikifikia hatua umelijua kusudi lako maishani, utatembea kifua mbele. Hamna atakaye kutisha hapa duniani, kwa sababu wewe kusudio lako linatoka juu. Una maagizo ya kutoka juu. Kama Mungu amekutuma uende Mkima ukahubiri Injili, ni Mungu aliyekutuma. Ukifika pale hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna yeyote anayeweza kukuzuia, na mambo yote yatafanya kazi kusapoti hilo kusudi. Sasa unasema ikoje? Waza 146 anasema hebu tumchukue mtu fulani. Kulikuwako na Nuhu. Nuhu hakuwa na kusudi halisi maishani, alikuwa mkulima wa kawaida. Je, alikuwa anaishi? Alikuwa anaishia na angepotelea kuzimu. Alikuwa analima, anaishi vizuri, anampenda Mungu, lakini hana kusudi. Huyo ni Nuhu. Kumbe ndani yake Mungu ameweka atengeneze safina. Yaani yeye kuja duniani ni kutengeneza safina. Ila huo ukulima, kuishi, kujenga, kufanyeje, yaani hiyo ni michakato tu ipo duniani, ni ya kawaida ambayo mwanadamu yeyote anaipitia. Lakini ili uishi lazima ukutane na aliyeiumba nafsi yako, akupe cha kufanya. Kwa hiyo ilibidi Nuhu akutane na Mungu. Bwana abariki sana. Anasema tumchukue Nuhu. Kulikuwako na Nuhu. Nuhu hakuwa na kusudi halisi maishani. Alikuwa mkulima wa kawaida huko nje kondeni. Ndipo siku moja Mungu akakutana naye na akasema naye na kumwambia jambo fulani lisiloweza kutukia kamwe, lingetukia. Basi tangu sasa hiyo na kuendelea, mbona Nuhu ana kusudi moyoni mwake ya kwamba angejenga safina hiyo? Haizuru washupavu. Bwana abariki sana. Hiyo haizuru washupavu wote wa dini walisema nini? Yaani ungemchukua Nuhu, ungemletea nukuu, ukamhubiria, ukaja na nguzo ya moto ukamhubiria Nuhu, yeye alikwambia mimi natakiwa nijenge safina. Walimfuata wakamwambia hamna mvua iliwahi kunyesha kutoka juu, kwa sababu hapo nyuma Mungu alikuwa analowesha nchi kwa umande. Walikuwa wanatumia kilimo cha umande, maji yanatoka chini, nchi inakuwa na umande, wanalima, wanaivisha. Kulikuwa haijawahi kunyesha mvua kutoka juu, lakini Mungu ana mpango wa kuleta mvua kutoka juu. Akamtafuta mtu wake ambaye ameweka ndani yake, ambaye ni Nuhu. Kwa Nuhu alipokutana na Mungu akaanza mchakato wa safina. Hapo ndipo alianza kuishi. Mnaelewa napomaanisha sasa kuishi? Ni baada ya wewe kukutana na Mungu akakupa mpango mkakati. Bwana bariki sana. 155. Lo, Mungu anapokutana na mwanadamu anabadilika. Nuhu alipokutana na Mungu, mafanikio yake yote yalikuwa ni kujenga hiyo safina, sio kilimo tena. Lakini sio kwamba aliacha kulima. Naomba tuelewane hapo. Sawa? Nuhu alipokutana na Mungu, mafanikio yake yote, target yake yote, ndoto zake zote, malengo yake yote, kusudio lake lote lilikuwa ni kujenga safina, huku analima.
Kwa nini analima? Analima ili ale. Kwa nini anakula? Anakula ili aishi. Kwa nini anaishi? Ili ajenge safina. Bwana abariki sana. Kwa hiyo ilibidi Nuhu alime. Bwana abariki sana. Ale. Akishakula apate nguvu, aishi. Akishaishi ajenge safina. Kwa hiyo akawa na maisha na maisha. Bwana abariki sana. Nafikiri hapo mmeanza kunipata ninachokimaanisha. Na hivyo ndivyo Nuhu alivyofanya. 164. Alikuwa amenena na Mungu, naye alikuwa amebadilishwa kutoka mzurulaji tu katika ulimwengu uliotangulia ile gharika, akawa kiumbe cha Mungu kilichokuwa kimezaliwa katika ufalme kipate kuleta ujumbe. Nje na hapo we ni mzurulaji tu duniani. Ila alipokutana na Mungu akazaliwa, akaanza kutenda kazi za ufalme. Yaani hapa inatakiwa kila mtu awe kwenye kazi ya baba. Shemasi yuko kwenye kazi ya baba. Mzamini yuko kwenye kazi ya baba. Anayefagia hapa yuko kwenye kazi ya baba. Anayefuta viti yuko kwenye kazi ya baba. Anayetutengenezea umeme hapa yuko kwenye kazi ya baba. Anayeezeka yuko kwenye kazi ya baba. Anayepiga mziki yuko kwenye kazi ya baba. Kila mtu anakuwa na kitu kwenye ule ufalme. Sisi tunajenga ufalme mmoja, ufalme usioshindwa. Ni wana wa ule ufalme, ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu kwenye huo ufalme ana kazi ya kufanya. Kama haujaajiriwa kwenye huo ufalme, maana yake wewe hauishi, unaishia. Tuchukue mtu mwingine. 166. Sasa angalieni tunapoweka jukwaa lake. Hebu tuchukue mtu mwingine kwanza. Kulikuwako na Ibrahimu. Alikuwa tu mtu wa kawaida. Alishuka pamoja na baba yake kutoka huko Babeli na Shinari na huko nchi ya bondeni na kuishi huko katika mji wa Uri ya Wakalidayo. Kwani Ibrahimu alikuwa na kosa gani? Alikuwa yeye na baba yake wanaishi, wanafanya shughuli zao za maisha. Si ndio tunayoita hayo maisha? Maisha yaliendelea na walimpenda Mungu, lakini kwa mujibu wa maandiko alikuwa hajaanza kuishi. Bwana bariki sana. Ila alipokutana na Mungu ndo alianza kuishi. Ndio maana akaanza kusema na utafuta mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Na kuanzia hapo Ibrahimu alikuwa sio Ibrahimu yule unayemjua. Bwana bariki sana. Yeye alikuwa na target na kusudi maishani mwake. Ndio maana nabii anasema nampenda mtu mwenye kusudi, mtu mwenye ono, mtu anayejua anafanya nini. Unaono kwa ajili ya kanisa lako, unaono kwa ajili ya hapa. Hivi kwani wewe unafurahia tu baridi kila siku, vyombo vinaharibika kila siku, vumbi inaingia inaharibu, wananunua wanatengeneza inaharibika. Huwezi Mungu akakusaidia ukapata hata vioo vya madirisha mawili. Ili ukifika mbinguni useme hata mimi niwewe kutengeneza madirisha hayo mawili. Lakini ukiangalia hapa kila mtu uwezo wake hapa. Yaani kila mmoja anaweza akatengeneza hata madirisha matatu. Ila ni kwamba tu unaishi. Ila ukianza kuishi kwenye ule ufalme, yaani wewe unakuwa unawiwa, yaani wewe shauku zako na changamoto zako, yaani mbona kama mambo ya Mungu hayaendi, kuna kitu inatakiwa kiende. Na kama umekiona wewe ndio muhusika. Yaani unakuwa ni chawa wa mbinguni. Yaani wewe unakereketwa na mambo ya ule ufalme. Sasa kama unakereketwa na akina Gwajima, akina Tundu Lissu, wewe unaishia. Wewe unaishia. Aha. Anasema alikuwa tu Ibrahim ni mchunga kondoo ama kitu fulani. Basi siku moja alikuwa huko kondeni alipokuwa na umri wa miaka 75. Ona amefikisha 75 ndipo akaanza kuishi. Kwa hiyo hii 75 ya kwanza yote alikuwa anazurura tu. Sasa jiulize umezurura miaka mingapi? Bwana abariki sana. Aha. Alipofikisha umri wa miaka 75, mke wake Sara alikuwa na 65. Ndipo Mungu akakutana na Ibrahim na kumwambia juu ya nchi nyingine iliyokuwa mbali sana. Bwana abariki sana. 172. Naam, Ibrahimu alikiri ya kwamba alikuwa msafiri na mgeni. Siku zote za maisha yake aliutazamia mji huo ambao mwenye kuujenga na kuubuni alikuwa ni Mungu. Daima ilikuwa hivyo. Bwana abariki sana. Aha. Sasa kuna habari ya Musa. Musa yeye alifanikiwa kupata fununu za namna maisha yake yanavyotakiwa kuwa kutoka kwa mama yake, kwamba wewe umezaliwa kuwa mkombozi. Bwana bariki sana. Utalikomboa taifa la Israeli. Lakini hajakutana na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajua cha kufanya.
Ukahisi labda wewe ni mpiga kinanda, ni mpiga gitaa, lakini lazima ukutane naye kwanza ili kupiga kwako kuwe na manufaa. Kama hujakutana naye utakuwa kama Musa alivyojaribu kuwakomboa akajikuta anaua, ilibidi akimbilie huko msituni, aende akaishi tu maisha ya kawaida miaka 40, ndipo baadaye alipokuja kukutana na Mungu akapewa kusudi, alafu alitofautisha na lile la mwanzo. Ni lile lile aliyotaka kulianzisha, ila alilianzisha bila kukutana. Sawa, tunakubali una huduma, umekutana naye. Sababu ukija kama Musa utaua, sababu hujakutana na hicho kilichokutuma. Sababu kama umekutana naye mtamalizana, ukikosea atakusahihisha. Bwana abariki sana. Naona Musa alikuwa ameondoka Misri 173 na alikuwa amefika nyikani. Alikuwa akiishi vizuri, akiwa akiishi nyuma ya mlima, mke mzuri, mvulana mdogo Gershom, kuwa mlisi wa kondoo wa Yethro. Na mbona alikuwa sawa? Musa alipotelea mlimani huko, mbona maisha yalienda? Kwa sababu kipindi hicho ukiwa na mifugo wewe umetoboa, wewe ndo tajiri. Sasa alikuwa na mifugo, anachunga mifugo, anakula vizuri, ana mke, ana watoto. Mbona aliishi? Mbona alikuwa sawa? Lakini kwa Mungu sio sawa. Hapo alikuwa anakufa. Hayo sio maisha. Hicho ni kifo. Maisha ni kujua kusudi na kutembelea kwenye kusudi. Bwana abariki sana. Aha, anasema alikuwa akienda akipeperushwa tu na urahisi wa mawimbi. Israeli huko chini katika matatizo wakilia, huko yeye huko mlimani anakula bata. Bwana abariki sana. Huku Mungu alikuwa amemchagua kuwakomboa watu, bali alikuwa amejiondoa kwa hilo. 74. Sasa hiyo ndiyo shida ya mengi ya makanisa yetu siku hizi. Mungu alituita kwenye huduma. Mungu alituita kuwa watu wake. Mungu alituita kuamini ishara na maajabu. Mungu alituita kufanya ishara na maajabu. Yeye alikuita kufanya hivyo, nasi tunaenda mbali sana na jambo hilo. Tunachohitaji ni kutembelewa tena na Mungu. Mungu, utume hapa kwenye ukumbi huu. Bwana bariki sana. Tuma kuzaliwa na Roho Mtakatifu. 175 anasemaje? Tunaenda mbali sana kama Musa alivyofanya. Tunahangaika na nyanya, tunahangaika na ujenzi, tunahangaika na biashara. Tumeenda mbali sana, tumemsahau Mungu. Yaani hata kama ukifanikiwa kujenga, ukafanikiwa kuwa na magari, ukafanikiwa kuoa, ukafanikiwa kuwa na mke, mkawa na watoto, hata hamuumwi, wewe unakufa. Umeishi kifo. Swala ni kuishi pale Mungu alipokutaka uwe. Hayo ndiyo maisha. Ndio maana Nabii anasema tunaenda mbali sana, hata tumeshikwa na kazi. Mtu haji ibadani kazi, haendi kanisani kazi, hasomi neno kazi. Yaani kazi inakuwa ni kazi, mpaka hata usiku kufanya ibada ya familia hawezi, kwa sababu amefanya kazi sana, amechoka. Unahisi kwamba hiyo ndo njia ya kwenda mbinguni? Uko kwenye ufalme wa shetani. Kwa sababu usipofanya ibada za familia umemkaribisha shetani aingie, magonjwa yataingia. Ndio maana unaona biashara haziendi, hali zinazidi kuwa ngumu, mpaka na wewe mwana wa Mungu unaanza kukiri ugumu. Sasa kama mwana wa Mungu ambaye unakuumba ndani yako unakiri kwamba hela sasa hivi hamna, hela itoke wapi? Wewe sema hela ipo ila sijui iko wapi. Basi sema pesa ipo ila sijui iko. Mungu naomba unisaidie nifanikiwe. Lakini usema hela hamna, mwana wa Mungu, mbingu inaitika amina, hela hamna, na itaunga mkono kwamba ukose hela. Unaona? Anasema Musa alikuwa sawa huko nyuma, alikuwa na maisha mazuri. Kanisa siku hizi lina majengo makubwa kuliko lililowahi kuwa nayo, makanisa bora, watu waliovalia vizuri zaidi, watu walionaisha maisha bora kuliko lililowahi kuwa nayo. Lakini lo, ndugu, jambo sio hilo. Sio hilo. Mambo hayo huangamia. Hatuna budi kupata ushindi, hatuna budi kupigana, hatuna budi kufanya jambo fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana abariki sana. Paragrafu ya 177. Nabii anasemaje? Sikiliza. Mungu anapozungumza na mtu anapata vitu vitatu. Ukikutana na Mungu lazima akupe vitu vingapi? Vitatu. Anasema Mungu anapozungumza na mtu, yeye ana imani, anakupa imani, anakupa shauku au ambition, na anakupa kusudi.
Lazima akupe shauku, unakuwa unatamania kufanya kitu fulani kwa ajili ya ufalme. Alafu anakupa imani ya wewe kufanikiwa kwenye hicho kitu, kwa sababu wewe ndo aliyekupea. Kama unaona uchungu kwa ajili ya kanisa na madirisha, lazima atakupatia kitu, atakupatia pesa, atafanikisha biashara zako ili uje uweke madirisha hapo ya vioo. Kwa sababu yeye atakupa shauku, atakupa kusudi, atakupa na imani. Wote waliokutana naye aliwapa hivyo vitu vitatu. Anakuambia wewe unatakiwa ufanye hivi na kutaka ufanye hivi duniani, na anakupa imani. Unajua imani ni nini? Imani ndio pesa, mzee wetu alituhubiria, ya kununua chochote kilichoko kwa Mungu. Kwa hiyo unakuwa unajua unatembea kwenye wajibu wako. Una haki ya kusema Mungu, sasa hivi na madeni, naomba kufikia mwezi wa 5, mwezi wa ngapi, madeni hayo yameisha, nipate pesa nijenge fence pale Sumbawanga kanisani. Wao wanavyohangaika huko juu, mimi nipige fence. Sasa hiyo fence unatafuta engineer anakutathminia, anakuambia pale andaa kama milioni 40 hivi. Muda huo wewe unauza nyanya. Anambia, "He, Mungu sasa mimi naono. Naiona fence, nimeambiwa ni milioni 40. Lakini nauza nyanya. Nifanye nini?" Sababu yeye ndo aliyekupa hilo ono. Anakupa na imani. Yaani anakupa kusudi, anakupa shauku, anakupa na imani ya kubadilisha hali za mambo. Utashangaa maisha yako yanabadilika, biashara zako zinabadilika, unapata pesa. Sasa ole wako usahau kusudi la kujenga fence. Unasema milioni 45 fence, mimi nitawasaidia tu kupiga lipu. Au nitaweka vigae mle ndani. Umepotea, unakufa, hauishi. Mungu anapozungumza na mtu, yeye ana imani, ana shauku, ana kusudi. Mungu anapozungumza na mtu inampa kusudi. Mungu anapozungumza na mtu inampa shauku. Mungu anapozungumza na mtu inampa imani ya kulifanya, kutimiza ama kufanikisha kilicho kusudi lake maishani, yale Mungu amemwita kufanya. Kama amekuita kuimba, imba. Ila kabla hujaanza kuimba, kutana naye. Ili ukiwa unaimba ya Kigoma, mwambie wewe ndio uliyeniita hapa. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Sijui mnanipata? Kutana naye. Sema sasa hivi, yani nabii anasema zamani ilikuwa kukutana na Mungu ni kitu cha kawaida. Sasa hivi hata ukisema umekutana na Mungu watu wanaanza kuangalia mara mbili mbili. Wapi? Wewe ili iweje? Kila nabii anakuambia miaka 300 iliyopita, miaka 100 iliyopita. Yaani kwa kukutana na Mungu ilikuwa ndio story za waaminio. Juzi nimekutana na malaika wa Bwana akaniambia nifanye jambo fulani. Lakini sasa hivi ukisema umekutana naye wapi? Nitakiwa kukutana tu na malaika wa kizazi sasa hivi. Wewe anakutana naye ili iweje? Akuletee ujumbe gani? Kwa sababu watu tumesikia sana sauti ya shetani na tukasikia maisha yaliyopotoshwa mpaka sauti ya Mungu hatuitaki. Kwa sauti ya Mungu, Mungu anatakiwa akutane na wewe. Mzee wetu anatuambiaga siku zote hapa, Mungu anazungumza, anaongea, atakwambia cha kufanya. Kama hata asipoongea basi hata atakuotesha vyovyote vile, ila atakwambia cha kufanya. Yes, amekuita. Sasa amekuita uje ukae tu kwenye kiti? Hamna, atakwambia. Ndio maana anasema Mungu anapokutana na mtu anakupa imani, anakupa kusudi, anakupa shauku ya kulifanya na kulitekeleza. Bwana abariki sana. Sasa tumuone nabii wetu kwenye ujumbe wa Waebrania mlango wa 7 sehemu ya kwanza wa mwaka 57 mwezi wa 9 tarehe 15 jioni. Waebrania mlango wa 7 112. Nabii anasemaje? Sikiliza hii. Mungu ahimidiwe. Yapata umri wa miaka 21, alipofikisha miaka 21, nilikuwa siku moja nilikuwa na vita akilini na hili lile na lingine, nisingeweza kuamua kama nilitaka kuwa mwanandondi. Si mnakumbuka nabii alikuwa anazipiga? Yeye alikuwa anazipiga hizo boxing, anapiga vitasa hizo. Sasa alipofikisha miaka 21, yani hawezi amua hivi maisha yake ayaweke kwenye vitasa na ndondi au ayaweke kwenye nini. Akawa na vita akilini mwake, kwa sababu lazima uamue unaishije hapa duniani. Kama usipoamua wewe unazurula. Bwana abariki sana. Je, nilitaka kuwa mwanandondi ama kama nilitaka kuwa mtegaji ama mwindaji, kila ninachotaka kuwa, lakini nilikutana na Melkizedeki naye akanipa ushirika, na tangu wakati huo lilitatuliwa milele. Akajua kusudi lake la yeye kuwa hapa duniani ni nini. Bwana abariki sana. Anasema haleluya, Nimeenda upande wake, nimekuwa nikifurahia njiani. So sikia tunaimba, na furaha usiku mchana katika safari hii, naona daima mkono wa Bwana, na siri ya ukombozi iliyo ndani yake, kwamba mfariji yuko nami. Bwana abariki sana. Tangu alipokutana na Melkizedeki anafurahia usiku mchana, kwa sababu anajua anachokifanya duniani. Na ndio changamoto mimi nayokupa jioni ya leo au mchana wa leo, kwamba ujue hivi unaishi au unaishia. Nimekuwa nikifurahia njiani, na wakati inapofika mwisho wa njia, mauti ikija, unaiambia kifo, kuu wapi kushinda kwako? Kwa sababu kuishi ni Kristo. Nimeishi kwa ajili ya Kristo. Hata ukinichukua naenda kukutana naye. Kufa ni kupata. Bwana abariki sana. Anasema jinsi ninavyojisikia sasa, kamwe sitayaogopa. Nitatembea, ninataka kutembea nikabiliane nayo, nikijua jambo hili ya kwamba ninamjua yeye aliyeahidi. Hiyo ni kweli ya kwamba ninamjua katika nguvu za kufufuka kwake. Atakapoita kutoka katikati ya wafu, nitatoka miongoni mwao. Hiyo ni kweli, nikimjua katika kufufuka kwake. Inaleta tofauti gani kama mimi ni mzee ama ni kijana, kama mimi ni mdogo ama kama mimi ni mkubwa, kama nimeshiba au nina njaa, kama nina mahali pa kulala ama sina, ili mradi nina kusudi maishani na nalitendea kazi, kwangu mimi ni amina. Mungu na awabariki. Tusimame. Darius, ni ujumbe wa Bwana. Ni ujumbe wa Bwana, amenena mwenyewe.